Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kuombe radhi kwa ucheleweshwaji wake, na nilikujuza katika episodi kadhaa zilizopita kwamba Edgar Mbogo ni mtu wa serikali, ana ajira yake serikalini, kwa hivyo majukumu yake yameongezeka wakati akiendelea kuandika. Kwa hivyo hawezi kuacha kufanya majukumu yake serikalini, lazima afanye, anapopata nafasi pia anaandika. Tuombe radhi pia kwa ucheleweshwaji, na mimi si dhamira yangu kuchelewesha simulizi, lakini mwandishi pia sio dhamira yake kuchelewesha, ni vile tu anapata majukumu mengi, anapopata nafasi anaandika. Kile ambacho anakiandika ndicho ambacho tunakipata. Uzuri zaidi, simulizi hii ya Kiapo cha Fukara inaelekea mwishoni, na hata simulizi yetu nyingine pia ya Kifo cha Wala pia tumezungumza kwamba nayo ielekee mwishoni ili mambo mengine yaweze kuendelea. Tunaomba radhi sana kwa hilo, na karibu sana katika sehemu hii ya 12. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 11 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Karini alikuwa amemsogelea Peter pale kwenye kiti na alikuwa anasema mtajie namba za baba yake kule kijijini Mwanamonga ili waingize kwenye simu waweze kumpigia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 12. Hapo sasa Karini alianza kuziandika namba zile kwenye simu, na huku alikuwa ameisogeza simu karibu kabisa na Peter ambaye pia alikuwa anachungulia kwa karibu kabisa simu ile. Alikuwa anaona jinsi Karini ambavyo alikuwa anapiatila, yani alikuwa anagusa kioo cha simu yake kwa vidole vyake vizuri. Alikuwa anaandika namba ambazo alikuwa anazitaja yeye Peter, na alipomaliza kuandika alibofya kialama cha kijani kilichokuwa na mchoro wa mkonga wa simu, na huku alikuwa anaweka sauti ya wazi, yani loudspeaker, na hapo wote wakasikia simu ilikuwa inaanza kuita. Kijijini Mwanamonga sasa, mama pamoja na babake na Sada walikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwao ambapo alikaribishwa na giza nene. Hakukuwa na dalili yoyote ya kuwepo mtu pale nyumbani. Walikuwa wanatarajia swala hilo kwa sababu pale nyumbani walikuwa wanaishi wao wawili peke yao tu. Walisukuma mlango mbovu wa nyumba yao mbovu ambayo hii ilikuwa imeshuka na kutengeneza nyufa kwenye kuta zake. Wabatizaji wa majina nyumba kama hii huwa wanaita mbavu za mbwa. Waliingia ndani kimya kimya tu katika nyumba ile, na huku walikuwa wanatembea kwa bashiri sehemu za kukanyaga kutokana na giza ambalo hili ni kama lilikuwa limezidi marudufu mle ndani na kuwa kama ndani ya shimo hivi. Walipapasa na huku walikuwa wanaendelea tu kutembea na kupishana na viumbe ambavyo hivi wanaishi navyo mle ndani kama vile panya na mende pia, mpaka walipofikia mlango wa chumba chao. Amini usiamini, hakuna hata mtu mmoja aliyekumbuka kuoga ama kunawa miguu yake ama sehemu ambazo zilikuwa zinahitaji kufanyiwa usafi mara kwa mara. Hawakujali kabisa kwamba kutoka asubuhi ya siku ile walikuwa wanazurura tu mtaani na kwamba walikuwa wamezurura kutoka asubuhi mpaka usiku ule wa saa 3. Hawakujali kabisa vumbi, jasho na pengine hata mabaki ya mikojo ambayo hii walikuwa wanakojoa wakiwa njiani. Walipanda kitandani vile vile, kila mmoja kwenye sehemu yake. Nadhani wanaolala wawili wawili wanaelewa. Mke huwa anayejua kabisa sehemu yake ya kulala kila siku ni ipi. Yaani kama ni ukutani basi ni ukutani siku zote, na pia anaifahamu sehemu ambayo mume wake analala kila siku. Kimya kilitawala mle chumbani. Hakuna hata mmoja aliyokuwa anasikika akiwa anazungumza lolote kati yao. Zaidi zilikuwa zinasikika tu sauti za mihemo yao na vikohozi vya hapa na pale, sambamba na purukushani za panya kwenye milingoti ya nguzo ambazo hizi ndio zinashikilia paa la bati chakavu la nyumba hiyo na mishakato ya mende. Ungesema kwamba walikuwa wamelala pengine wadudu hawa, lakini walikuwa wanahangaika na vyombo vya jikoni kutoka upande wa pili wa ukuta wenye nyufa wa jikoni, chumba ambacho siku za nyuma kilikuwa kinatumiwa na Sada kama chumba cha kulala. Ukimya wa watu hawa wawili haukuwa bure. Kila mmoja alikuwa na wazo la kwake tu juu ya kile ambacho alikuwa amekisikia kule kwa mzee Jacobo. Walichukua na wazo na maswali ambayo haya yalikuwa yanatawala katika vichwa vyao hawa wawili, yalikuwa yanafanana kwa kiasi fulani maswali haya ambayo alikuwa anajiuliza. Inawezekanaje mtu aende mjini jana tu alafu leo tunaambiwa kwamba anakaa kwenye gorofa? Kama watakuwa wamefikia kwa Sada nini? Lakini atakuwa anaona wivu tu kama na sisi tukijua. Alikuwa anajiuliza vile mzee Nyoni ambaye huyu alikuwa amelala chali alikuwa anaangalia nyota za angani kupitia matundu makubwa yaliyojaa kwenye paa la jumba hiyo chakavu. Wakati ule mama Sada, yeye ni mke wake mzee Nyoni, alikuwa anawaza pia.
Alisema kwamba anaenda kukutana na Sada, na hata kama hajakutana na Sada sasa mbona unasema kwamba anakaa kwenye gorofa? Alikuwa anajiuliza pale mama Sada pia. Mida hii sasa kwa mzee Jacob ndio kama kulikuwa kuna kucha hivi, maana watu walikuwa wanazidi kuongezeka na kwa wengi zaidi. Walikuwa ni watu wale ambao walikuwa wanakuja kupata habari ambayo hii walikuwa wanaipata kupitia kwa mzee Jacob mwenyewe, na walikuwa wanapata uthibitisho wa habari ambazo zilikuwa zinatawanywa na mzee Nyoni pamoja na mke wake, ya kwamba Peter pamoja na mwanae Michael walikuwa wamekutwa na matatizo makubwa huko mjini. Kila mmoja alikuwa anatafuta uthibitisho akiwa na lengo lake. Wapo walikuwa wanahuzunishwa na habari zile kama ambavyo alikuwa kwa mzee Ponela kutokana na jinsi kijana Peter alivyokuwa mchapakazi na mwenye nidhamu na heshima pia. Lakini pia wapo waliokuwa wanafurahia habari zile kutokana na chuki binafsi juu ya utendaji kazi wa kijana huyu ambaye kila kijana mwenye kujitambua alikuwa anatamani sana kufanana naye. Wapo pia waliokuwa wanamchukia sababu ya kutamkwa vizuri na watu wengi. Wapo waliokuwa wanamchukia kutokana na mafanikio yake kwenye kazi za mikono yake, japo hazikuwahi kabisa kumnufaisha yeye mwenyewe Peter. Maana ilikuwa ni mara ya pili sasa hivi mavuno yake yote yalikuwa yanaishia kuporwa na Sada tu. Lakini watu wale walipofika nyumbani kwa mzee Jacob ambako alitegemea kumkuta akiwa amenyongea tu, wakawa wanashangaa sana kukuta watu walikuwa wanaendelea tu kulewa na kupiga kelele, na huko sasa kukiwa na sauti kubwa za muziki kutoka kwenye spika kubwa za redio za mmoja wa wanakijiji aliyokuja nayo pale. Nadhani nilishakudokeza kwamba hii ni moja kati ya tabia ya watu wa kabila hili la Wandendeule. Wanatembea na redio hata kama ni kubwa kiasi gani, ili mradi wenzake waone tu na kujua kwamba alikuwa anamiliki redio kubwa. Ni kama walikuwa wanasherehekea wasichokijua hivi. Wapo pia waliokuja na madumu yao ya ulanzi, wapo pia waliokuja na bia zao, japo kwa sasa wengi walikuwa wameshaishiwa bia na kuendelea na ulanzi tu. Walikuwa wanadiriki kuagiza ulanzi mwingine ili mradi waendelee tu kunywa mpaka muda watakaoona sasa pombe basi. Baba Peter, simu yako inaita, alizungumza vile mama Peter akiwa anamuonyesha simu yake mzee Jacob, ambaye huyu alitazama ile namba na kuona kwamba ilikuwa nyingine kabisa, kwa maana kwamba hakuwa ameisave nambari ile. Alipokea simu ile na kisha kuweka sikioni. Halo, nani mwenzangu? Aliuliza vile mzee Jacob, na alikuwa amekaa kwenye kundi la wenzake ambao hawa walikuwa wanaendelea kupombeka tu muda ule. Mimi ni Peter baba. Shikamoo. Ilisikika sauti ya Peter kutoka upande wa pili wa simu ile. Hapa mzee Jacob aliinuka ghafla na kisha kupiga ukelele wa shangwe kweli kweli. Jamani, jamani, Peter amepiga simu. Hapo wazee wenzake pia wakaacha kile ambacho walikuwa wanafanya, ikiwa na pamoja na kucheza muziki. Weka spika, weka spika tusikie, alisisitiza vile mama Peter, na huku alikuwa anamsogelea mume wake mzee Jacob ambaye huyu alibonyeza sehemu ya kuruhusu sauti ya wazi, na huku bwana Ngongi yeye alikuwa anaonyesha ishara ya kuzimwa kwa muziki ambao huu ulizimwa mara moja kusudi watu wasikie ile loudspeaker kutoka kule kwa Peter. We mtoto vipi, mbona umetutisha wenzako? Hebu tueleze huko mjini uko kwa nani? Na imekuwaje kwaje ukatuambia kwamba umepatwa na matatizo? Safari alizungumza vile mama Peter. Usiwe na wasiwasi kabisa mama, niko salama kabisa. Rafiki yangu anataka kukusalimia, alizungumza vile Peter, na huko kila mmoja alikuwa kimya tu anasikiliza maongezi yale. Haya, mpe simu basi nimsalimie, alizungumza vile mama Peter, na kisha ukimya ulitawala. Kila mmoja alikuwa anasubiria kusikia salamu ya rafiki yake na Peter. Halo mama mpendwa, salamu ya heshima kwako, ilisikika sauti tamu ya kike iliyojaa utulivu wa hali ya juu kweli kweli. Haujambo mama, alizungumza vile mama Peter ambaye alikuwa anasubiria salamu ya shikamoo. Si jambo, mimi ni rafiki yake na Peter. Jumamosi nitakuja kuwatembelea huko nyumbani na Peter. Nitawabebea na zawadi pia. Ilisikika sauti ile tulivu ya kike ambayo kwa kuisikia tu ungetambua kabisa kwamba alikuwa anazungumza na mtu aina gani. Karibu sana mama, karibu sana mwana Monga mwanangu. Lakini muangalie magari huko mjini, tulikuja leo tuliona yapo mengi sana. Alafu mshauri basi Peter asikutane kabisa na huyo mwenda wazimu huyo, alizungumza vile mama Peter, na hapo ni kama alikuwa amemshtua kidogo Peter hivi. Mama, acha uongo, wamekuja saa ngapi mjini? Aliuliza vile Peter kwa namna ya kumshushwa hivi. Tulikuja leo na tulikutana na Sada pale stendi, alizungumza vile mzee Jacob, na hapo ni kama Peter alikuwa amezidisha mshtuko hivi. We, mlitoka salama kweli? Kabla hata hajamaliza kuzungumza Peter, simu ilikatika pale pale na ilizima kabisa. Chaji imekata. Walipiga kelele vile karibia wote waliokuwepo pale. Ni kweli kabisa, wakati ule mzee Jacob Alikuwa ameamrisha simu iletwe kabla hata haijajaa kule kwenye chaji kusudi aweze kuwasiliana na kijana wake. Na sasa ndio hiyo sasa ikawa imezima. Muziki uliwashwa na shughuli ikaendelea kama kawaida. Mzee Jacob, unadhani huyo mwanamke ni yupi huyo? Aliuliza vile mzee Ponela, ambaye kiukweli alichokuwa anajua yeye ni kwamba Peter hakuwa na rafiki yoyote kule mjini. Yaani hata mimi najiuliza hapa swali kama lako hilo mzee Ponela. Maana Peter sio mwendaji sana wa mjini kusema kwamba alipata rafiki siku za nyuma. Alizungumza vile mzee Jacob na kuamua kuachana na maswali hayo ambayo waliamini kwamba majibu yake watayapata siku ambayo Peter atarudi kijijini, kama yule mwanamke alivyosema kwamba Jumamosi wanatarajia kuja kuwatembelea, na ukizingatia kwamba kulikuwa na siku moja tu ya Ijumaa mbele yao kusudi ifike Jumamosi. Kwa hivyo Jumamosi ilikuwa ni kama kesho kutwa tu. Tukirudi nyuma sasa kwa mzee Nyoni, yani wazazi wa Sada ama Queen, ambako wawili hawa walitumia masaa kadhaa kuwaza jambo hilo bila kupata majibu. Zaidi walijikuta wanaumia sana mioyo yao kwa kiwango kikubwa cha wivu juu ya kile ambacho walikuwa wamesikia kuhusiana na Peter na Maiko, ambaye huyu na wao pia ni wajukuu wao. Wakati mwingine walikuwa wanajikuta wakiwa wanaanza kuwaza juu ya binti yao Sada, na ndio wakati ambao ukimya walipovunjika baina yao. Mama Sada, Mama Sada, alikuwa anaita vile mzee Nyoni, na huko alikuwa anamtikisa mke wake Mama Sada, ambaye huyu alikuwa anadhania kwamba alikuwa amelala muda mrefu uliopita. Na kusikiliza bwana, alizungumza vile Mama Sada kwa sauti ya ukali, ni kama alikuwa amechukizwa hivi na jambo fulani ama hakutaka kabisa usumbufu muda ule. Sasa unanikasirikia nini bwana mimi? Yaani badala ya kusikia ni kitu gani ambacho nataka nikwambie wewe unanikasirikia mimi? Alizungumza vile mzee Nyoni kwa sauti ya ukali pia. Sema sasa nakusikiliza, alizungumza vile Mama Sada ambaye pia alikuwa amelala chali. Hivi ni kwa nini Sada kutoka ende mjini hajawahi kabisa kuja kutusalimia hata siku moja? Aliuliza vile mzee Nyoni kwa sauti ya mashaka hivi. Sasa baba Sada, sisi wote tunashinda hapa hapa kijijini, hakuna anayewasiliana na Sada. Mimi nitajuaje na wakati wote tupo hapa hapa sasa? Alijibu vile Mama Sada kwa sauti iliyokuwa na mtindo wa kukwepa lawama hivi. Bina kutoka Sada amekwenda mjini hakuna cha simu wala kitu gani. Hata kusema kwamba vijisenti hivyo hapo kwa ajili ya dagaa hakuna kabisa. Alizungumza vile mzee Nyoni kwa sauti ya kulalamika na kunyongea hivyo. Wakati ule pia ni kama pombe zote zilikuwa zimeshaweuka katika vichwa vyao. Ila kweli kabisa, yani huyo mtoto anashindwa kabisa hata kuwa kama Kadala. Kadala ameenda juzi juzi tu mjini, lakini kwa watumia wazazi wake pesa za mbolea ya tumbaku, si unaona walivyovuna wala hawana shida kabisa. Alizungumza vile Mama Sada, na safari hii alikuwa kwenye uchangamfu mkubwa kweli kweli. Shida ipo kwa mwanao Sada tu, yeye hawezi kuwa chumvi wala sio sukari kabisa, alizungumza vile mzee Nyoni. Lakini mimi naona kwamba atakuwa na maisha mazuri kabisa huko mjini, na kama angekuwa na tatizo lazima angerudi na kisha kututafuta, alizungumza vile Mama Sada. Na hapo alizungumza wale matatu kabla hawajapata wazo la hitimisho hivi. Mimi naona kwamba tutafute 5,000 twende mjini tukamuone. Wazo hilo alikuwa amelitoa mzee Nyoni mwenyewe. Hapo umezungumza jambo la msingi kabisa. Twende wenyewe mjini tukamuone Sada. Najua lazima atakuwa tajiri tu. Hawa ambao wanaona watakuwa wanaenda kudoea tu vijihela, alizungumza vile Mama Sada kwa kujiamini kweli kweli. Umeona eh? Wewe ngoja tu tupate nauli 5,000 hiyo, na siku tukirudi tu kila mmoja atatushangaa hapa kijijini, alizungumza vile mzee Nyoni akiwa anaunga mkono maneno ya mke wake. Sasa tutajuaje sehemu ambayo anakaa huyo Sada mwenyewe huko mjini? Aliuliza vile Mama Sada, yani mke wa mzee Nyoni. Na hapo kilipita kimya kifupi, ni kama walikuwa wanatafakari jambo hivi. Lilikuwa ni swali gumu sana kwao, maana ukweli ni kwamba licha kufahamu kwamba binti yao alikuwa anaishi mjini ndio, lakini hawakuwa wanajua kabisa alikuwa anaishi maeneo gani, na hawakujua kabisa alikuwa anaishi na nani kama nani. Hivyo nakumbuka Kadala alisema kwamba huwa anaonana na Sada huko mjini mara kwa mara, aliuliza vile mzee Nyoni. Ndio, nakumbuka alisema kwamba huwa anakutana naye kila siku tu, alijibu vile Mama Sada. Na hapo wawili hawa wakapata wazo la kwamba wataenda nyumbani kwa wazazi wa Kadala ili kusudi wakachukue namba za simu za Kadala, na huyo sasa watawasiliana naye ambaye ndiye anaweza kuwapeleka mpaka alipokuwa anaishi Sada. Mara baada ya simu kukata ghafla sasa na kujaribu kupiga mara kadhaa na kuambia kwamba simu haipatikani, Peter na Karini walikuwa wamekaa tu karibu karibu, walikuwa wanaendelea tu kupata kinywaji, na huku Karini alikuwa anazidi kumfundisha Peter namna ya kutumia simu ile mpya. Inaonyesha kwamba kijijini kwenu pazuri sana, eh? Watu wana furaha kweli muda wote, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anafungua simu upande wa setting.
Huu ni msimu wa malipo ya pesa za tumbaku kule kijijini. Kwa hivyo watu wote wanakaaga mpaka usiku sana, wanakunywa pombe tu na kucheza mziki wakisherehekea mavuno hayo. Alijibu vile Peter, na huku alikuwa anafuatilia kile ambacho Karini alikuwa anakifanya kwenye simu yake. Peter, umesikia mama alivyosema kwamba usikutane na mwenda wazimu? Aliuliza vile Karini kwa sauti tulivu. Safari hii alikuwa anaacha kubofya simu na kumtazama Peter usoni. Hapo Peter alitulia kidogo, ni kama vile alikuwa anatafakari jambo, na huku Karini alikuwa anamtazama kwa jicho la wasiwasi kabisa. Nadhani alikuwa anataka kujua kama Peter bado alikuwa anampenda Sada ama namna gani. Karini, naomba unielewe basi. Licha kwamba Sada nilikaa naye kwa muda mrefu sana na pia ni mzazi mwenzangu, tumezaa mtoto mmoja. Lakini kwa sasa nimeshahesabu kwamba Michael hakuwa na mama kabisa, na wala sijawahi kuwa na mwanamke yoyote katika maisha yangu. Hiyo yote ni kutokana na maneno ambayo ameniambia yeye mwenyewe, na mambo aliyonifanyia pia ni makubwa, yanaumiza. Hakika kama ningekuwa na uwezo, basi ningemtafuta mwanamke mwenye upendo wa dhati kabisa kwangu na kwa mwanangu Michael, halafu niishi naye, lakini siwezi kurudiana tena na Sada. Alizungumza vile Peter kwa sauti ambayo alikuwa imejaa hisia kali za kutoka moyoni na kufanya Karini tabasamu. Na vipi kuhusu mimi? Ninaweza kuwa mama mzuri kwa Michael? Aliuliza vile Karini, swali ambalo lilikuwa ni kama la ghafla hivi kwa Peter, ambaye huyu alimtazama Karini kuona kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani kuzungumza vile. Hakika unafaa kabisa kuwa mama, na kama sio tofauti huo ambao tuko nao, basi ningesafiri mpaka kwa wazazi wako kokote walikuwa nikatoe barua ya uchumba. Alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anashika kidogo, ambaye sasa alijua kabisa alikuwa anazungumza mambo ya kawaida tu ya utani utani hivi. Karini aliachia tabasamu hafifu. Peter, unadhani kazi zangu zinaweza kutuzuia tusiwe mke na mume? Aliuliza vile Karini kwa sauti tulivu. Sasa walikuwa wameshasahau kabisa kuelekezana kuhusu matumizi ya simu. Ndio. Mimi sijapanga kuishi na mke wangu mbalimbali, yani mfano mke wangu ni mwalimu ama sijui nani anafanya kazi Mpingi huko, alafu mimi niko na Mtumbo huko naishi, sasa itakuwaje? Alijibu vile bwana Peter, ambaye huyu hakujua kabisa kama Karini alikuwa anazungumza katika uhalisia kabisa na sio katika utani kama yeye alivyokuwa anafanya. Kwani unamzungumzia mwanamke gani? Aliuliza vile Karini kwa sauti ile ile utulivu. Safari hii ilikuwa bila kutabasamu. Hakuna mwanamke ninayemzungumzia hapa Karini, lakini inatoa kama mfano tu. Alijibu vile Peter, na huku alikuwa anageuza uso wake kumtazama Karini ambaye huyu alikuwa anamtazama pia. Mimi naongelea kuhusu mimi na wewe Peter. Ni kitu gani ambacho kitatufanya tushindwe kuishi pamoja? Ukweli hata kama ni wewe ambaye unasikiliza kwa swali hilo, hata sijui ungelielewa vipi. Oh, kwa mfano sasa ni mimi na wewe. Mimi nahisi kwamba bado ingekuwa ni ngumu tu. Kwanza watu watasema kwamba mimi nimekupa dawa. Alizungumza vile Peter, na hapo Karini akamdakia kwa haraka. Achana kwanza na mambo ya watu bana, tuongelee kwanza mimi pamoja na wewe. Alizungumza vile tena Karini safari kwa sauti ya msisitizo hivi, ni kama vile alikuwa analalamika hivi. Kazi zako za hapa mjini na mimi nitatakiwa kwenda kulima kijijini. Alizungumza vile Peter, na hapo Karini alishika kidogo kicheko cha furaha na raha hivi. Kumbe tatizo linaweza kuwa hilo tu basi. Lakini wewe si unanipenda mimi eh? Aliuliza vile Karini huku akiwa anapeleka mkono wake begani kwa Peter, ambaye huyu alikuwa anahisi msisimko wa ajabu kweli kweli, na nusu atue mkono ule wa Karini kwa uoga, lakini kwa raha ambayo alikuwa anaipata akauacha tu uendelee kumtekenya kwa joto lake tamu. Nakupenda ndio. Nakupenda sana. Na ni kwa nini mimi nisikupende? Alijibu vile Peter, lakini ilikuwa ni katika hali ya kutokuelewa kile ambacho Karini alikuwa anamaanisha. Ilikuwa ni katika hali ya unywaji ule wa waini. Jibu la Peter likamfanya Karini aachie tabasamu moja matata kweli kweli. Lilikuwa ni tabasamu lenye kulemewa na mchanganyiko wa furaha pamoja na raha. Hilo ndilo sasa la msingi. Zaidi ya hapo tutajua tu baadaye kama ni kukodi mashine za kulima ama kukodi watu ndio walime. Alizungumza vile Karini huku akiwa anajiegemeza kwenye bega la Peter, ambaye huyu alitoa hali fulani hivi ya msisimko uliopenya mpaka chini kabisa kwenye jinsia. Peter alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Hakuelewa kabisa kama alichokuwa amekisikia kilikuwa ni kweli ama ilikuwa ni utani. Na kama ni utani, iwaje sasa msichana kama huyo mrembo amwegemee kwa mtindo huu wa kutiana majaribuni? Karini, lakini si unahitaji kwenda kulala? Naona sasa tumekunywa pombe nyingi sana. Alizungumza vile Peter, ambaye sasa dudu lilikuwa linajitutuma lenyewe kwenye bukta yake nyepesi na kusimama kabisa kama kobra ambaye ameona panya hivi.
Mita 400 kutoka nyumbani kwa Karini, ikiwa ni mita 200 kutoka shule ya msingi Majimaji, ikiwa imetenganishwa na barabara ya lami inayotoka mjini usawa wa idara ya mahakama kwenye eneo la makazi ya maafisa wa ulinzi na usalama, palikuwa na nyumba ambayo alikuwa anaishi afisa mkuu wa jeshi la polisi katika kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai RCO, Bwana SP Kretus Mlashani, mzee wa makamo kabisa huyu. Mida hii alikuwa kitandani na hakuwa peke yake juu ya kitanda. Alikuwa pamoja na mke wake na mjukuu wao wa kike ambaye ana miaka 2.5 hivi, ambaye huyu alikuwa ameshalala muda huu, tofauti na wanandoa hawa ambao walikuwa macho, ni kama walikuwa na usaka usingizi hivi muda huu. Baba Sophie, hivi Jumapili utakuwa na safari yoyote ya mbali? Aliuliza vile mke wa Bwana Mlashani. Jumapili hapana, nikishatoka tu kanisani nitakuwa nyumbani tu. Vipi, kuna issue yoyote? Aliuliza vile mzee Kretus, na huko alikuwa anageuka upande ambao alikuwa amelala mke wake na mjukuu wao ambaye huyu alikuwa amelala katikati. Nilikuwa nahitaji dereva wako atupeleke kule NPF kwenye bembea za watoto na mpeleke Jasmine akabembee kidogo, alizungumza vile mke wa Bwana Mlashani. Unakumbuka ulimwahidi kweli kutoka wiki ile? Hakuna shida, tukitoka tu kanisani utampeleka tu, nadhani itakuwa ni mida ya mchana hivi, alizungumza vile mzee Mlashani ambaye pia aliongeza, lakini nakushauri mngetumia gari binafsi, maana ninaweza kupata dharura halafu mkakatiza starehe zenu bure, alizungumza vile Bwana RCO. Kwani wewe hautaenda na sisi? Mimi nilisema hivyo nikiwa na maana kwamba tutaenda pamoja na wewe, yani utatupeleka, alizungumza vile mke wa RCO. Na hapo mzee Mlashani akatulia kidogo, ni kama alikuwa anawaza jambo hivi. Alitumia sekunde kadhaa kuanza na kisha alizungumza. Okay, basi sawa, tutakwenda wote tu, maana sitokuwa na cha kufanya, alizungumza vile RCO ambaye ni vyema kabisa kama tukimfahamu kwa undani kidogo huyu bwana. Bwana Mlashani ni baba wa watoto wawili, Sofia ambaye ni mkubwa pamoja na Johnson ambaye huyu ni mdogo kwa Sofia. Sofia ambaye ana miaka 31 amemzidi Johnson kwa miaka 4, wakati Sofia sasa yuko mwaka wa pili katika chuo cha sayansi na tiba, anasomea digrii yake ya utabibu, na mwenzake Johnson yeye alikuwa anamaliza mafunzo ya uafisa mwanafunzi wa jeshi la ulinzi huko Mbogolendi. Ilikuwa ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa askari kuchangia mafunzo ya kijeshi na nchi nyingine. Jasmine ni mtoto wa Johnson ambaye huyu alimzaa na msichana mmoja anayefahamika kwa jina la Juanita. Labda unaweza ukajiuliza kwa nini huyu mtoto Jasmine anakaa na bibi yake na babu yake ambao ni wazazi wa Johnson badala ya kukaa kwa wazazi wa mama yake na Juanita ambaye ni mama yake. Ukweli ni kwamba wakati Johnson anampatia ujauzito Juanita, Juanita alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Ulitokea ugomvi mkubwa sana kati ya wazazi wa Juanita ambao hawa walikuwa wanaishi kwa kutegemea jembe la mkono tu dhidi ya familia ya Bwana Mlashani ambao hawa ndio wazazi wa Juanita ambao walikuwa wamemsomesha binti yao kwa shida kweli kweli. Walikuwa wanadai kwamba Johnson alifanya hivyo makusudi kabisa akijivunia baba yake ambaye huyu ni mkubwa sana pale katika jeshi la polisi, dhana ambayo ilipingwa vibaya sana na Bwana Mlashani ambaye huyu anasifika kwa kutenda haki katika utumishi wake ndani ya jeshi la polisi. Na alichokifanya Bwana Mlashani ni kutafuta suluhisho tu kwa kukaa nao chini kumaliza suala hili. Lakini licha ya Bwana Mlashani kusema kwamba atahakikisha anatoa huduma kwa mama mjamzito na mara atakapojifungua pia atahakikisha anampeleka shule tena kwa kumalizia elimu yake ya juu ya sekondari, na huku aliopeana mimba wakisema kwamba wana mpango wa kuoana hapo baadaye, lakini bado wazazi wa Juanita hawakukubaliana kabisa na swala hilo. Mwisho wazazi wa Juanita walipanga kupeleka kesi mahakamani, kitu ambacho Juanita mwenyewe alikipinga vilivyo. Sasa kupinga huko ndio kuliwapelekea wazazi wake wamfukuze kabisa nyumbani na yeye kwenda kukaa na wazazi wa Johnson, yani kwa mzee Mlashani sasa, ambapo alimpokea vizuri, walimlea yeye pamoja na ujauzito wake mpaka alipojifungua salama. Alilea mtoto wake kwa mwaka mmoja kabla ya kumpeleka tena shule kwa mara nyingine. Wakati huo tayari Johnson alikuwa ameshajiunga na jeshi tayari, na sasa Juanita ambaye ni mama sasa wa mtoto Jasmine anasoma chuo cha uhasibu na tayari wazazi wake walishatuliza hasira zao na wameshapandana vizuri kabisa na mzee Mlashani ambaye huyu sasa aliwakomboa kutoka kwenye jembe la mkono, aliwanunulia vifaa vya kisasa kabisa vya kilimo. Mlashani pamoja na mke wake sasa wanampenda sana mjukuu wao Jasmine ambaye huyu amempatia mfanyakazi wa kumwangalia mara kwa mara, japo bibi yake muda wote yuko makini kumtunza mtoto huyu ambaye anakuwa akiwa na afya njema kabisa, anapatiwa kila kitu kwa upendo wa hali ya juu. Johnson pamoja na Juanita bado anatunza ahadi ya kuoana hapo baadaye mara baada ya Johnson kurudi kutokea huko mafunzoni Mbogolendi. Saa 4 asubuhi ndio muda ambao Bwana Peter Kalonga Alikuwa ameachana na ASP Alphonse Clement Mwanauta na kuelekea nyumbani kwake, na huku kichwani mwake alikuwa anapania na kujiwazia jinsi atakavyomshughulika mwanadada Karini siku akimtia mkononi. Yana huyo fala ambaye anaingilia ingo zangu, huyo ni nani huyo? Mimi najiuliza. Mbona sijawahi kabisa kushindwa hata siku moja? Yeye ni nani mpaka nifanye mimi nishindwe? Alikuwa anajiuliza pale maswali bwana Peter Kalonga, na huku alikuwa anazidi kupandwa na hasira za chuki kweli kweli dhidi ya kijana huyu anayesemekana kwamba alikuwa ni mtu kutoka kijijini tu. Emmanuel naye ni bure kabisa. Yaani kutoka mwaka jana mpaka leo bado tu hajafanikiwa kumliza huyu malaya huyu. Yaani mpaka huyo bwegi anaingilia kati mipango yetu, yeye yupo tu. Alikuwa anazidi kujisemea vile bwana Peter Kalonga. Lakini safari kali ni andike ameumia. Hakika hawezi kabisa kuchomoka kwenye mtego wangu sasa hivi. Alikuwa anajiapiza vile bwana Peter Kalonga, na huku alikuwa anakanyaka mafuta kuelekea raundi ya bauti ya Songea Girls. Sasa hapa inabidi nidili na mipango yote miwili. Moja, lazima nifanikishe mpango wa huko Linjumbwi, na huko Karini pia na huyo chawa wake wanaisoma namba huko mjini. Alizungumza vile Kalonga wakati ule alikuwa anapunguza mwendo kuingia raundi ya bauti, na kisha alikata kushoto alafu alikanyaga mafuta kwa nguvu kushuka mteremko wa mateka. Puuzi sana huyo, alileta mkonga Karini mbele yake kabisa huyo. Ukweli mimi hata sijui kabisa na kujiamini kwa aina gani ambako alikuwa nako bwana Kalonga. Ama ilikuwa ni kwa sababu ya kufakamia ile pombe kale kutoka Mbogolendi aliyoifakamia pale Angwani Amsi, na vile vijitako vyake vilivyokaa vizuri vile nitahakikisha nimefukwa fukwa vyote vile. Yaani kwa muonekano wa mzee Kalonga usingedhania kabisa kama alikuwa na mawazo ya ajabu kama haya. Yaani nakwambia kabisa kijana kwamba unajiingiza kwenye ugomvi ambao haukuhusu kabisa. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Kalonga ambaye alikuwa anaamini kwamba lazima OCD Mwanauta atampatia kijana huyo mikononi mwake tu. Karini alitazama muda akaona kwamba ilikuwa na karibia saa 4:30 za usiku sasa, kisha kainua uso wake na kumtazama Peter. Mume akisema basi mke anakuwa anachagua. Alizungumza vile Karini huku akiwa anainuka na kumpatia mkono Peter kwa maana kwamba alikuwa anataka ushike. Peter aliushika mkono wa Karini na huku kichwani mwake alikuwa anajadili tu swala hilo. Inabidi niwe makini sana nisije kufanya jambo la kipumbavu alafu nikaishia jela tu. Alikuwa anawaza vile Peter, na huku alikuwa anainuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia, na kwa bahati mbaya hapo sasa Karini akatazama sehemu za mbele za Peter usawa wa bukta yake. Alichokiona kikamfanya azidi kutabasamu tu. Nimeelewa sasa kwa nini unasema kwamba tuende kulala, lakini bado mapema sana jamani. Alizungumza vile Karini kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa aibu, na huku alikuwa anatazama chini na kuanza kutembea kuongoza ndani, na huku alikuwa ameushikilia tu mkono wa Peter. Lakini bado hatujaondoa vitu mezani pamoja na simu zetu. Alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anasimama kumzuia Karini asiweze kuendelea na safari yake. Usijali kabisa Peter, kuna watu special watakuja kuondoa. Alizungumza vile Karini huku akiwa anaanza tena kutembea, na Peter alikuwa anafuata kwa nyuma. Kila mmoja kwa wakati wake alikuwa anafanya jambo ambalo mwenzake alikuwa analifanya pia, lakini bila mwenzake kujua alikuwa anafanya ambacho alikuwa anakifanya. Peter akiwa nyuma ya Karini alikuwa anatathmini tu mwili mzuri wa Karini ulioumbwa na ukakubali kuumbika, na ukizingatia kwamba Karini alikuwa amevalia kigauni chepesi, basi Peter alikuwa na faidi kwa macho muda ule alipokuwa anaweza kushuhudia jinsi makalio ya mwanadada huyu yalivyokuwa anatikisika kwa mpangilio na utaratibu kila ambapo alikuwa anapiga hatua kusogelea mlango na kufanya dudu yake ile yenye kiu izidi kututumka na kuona wazi kabisa ilivyojaa kwa kusimama ndani ya bukta ile nyepesi. Na kwa mara kwa mara alikuwa anamuona msichana huyu alikuwa anamtazama usoni na kushusha macho mpaka chini, na kisha hapo sasa atamtazama tena usoni kwa macho yaliyojaa aibu ya kike na kutabasamu, na kisha anatazama tena mbele. Kwa dalili ile ni wazi kabisa kwamba Karini alikuwa amelewa sana. Peter naye pia angeachia tabasamu pasipo kujua kwamba Karini alikuwa anatazama pale chini jinsi dudu ilivyokuwa imesimama. Waliingia ndani na huku wafanyakazi ambao walikuwa macho muda ule walikuwa wanawatazama tu kwa mshangao, na huku wengine walikuwa wanaenda nje kutoa vitu ambavyo vilikuwa vimesalia kule mezani. Wao walikuwa wanapandisha ngazi moja kwa moja mpaka ghorofani ambako huko waliingia kwa pamoja chumbani kwa Michael ambako walimkuta alikuwa ameshapitiwa na usingizi juu ya kitanda kizuri na kikubwa, na huku chumba kilikuwa kimepambwa na vitu vingi kweli kweli ambavyo hivi vilikuwa vinatambulisha chumba hiki kwamba kilikuwa ni chumba cha mtoto tena wa kiume. Peter alijikuta akiwa anatabasamu na kumtazama Karini. Asante sana Karini, japo ni siku moja tu, lakini umefanya mwanangu aishi kama mtoto wa mfalme kabisa. Alizungumza vile Peter kwa sauti ile hisia kali sana yenye shukrani ya dhati kutokea moyoni kabisa.
Peter, lakini si tumekubaliana kwamba mimi ndiye mama bora wa Michael? Alizungumza vile Karen huku akiwa anasogea zaidi ubavuni kwa Peter na kujiegemeza kwenye bega lake, na kwa nywele zake ndefu zilikuwa zinamgusa Peter shingoni mwake na kuwa kama zinamtekenya hivi kwa makusudi kabisa. Hakika kabisa Karen, hata mimi napenda sana ningekuwa mume ambaye ninaendana na wewe, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa analazimisha sauti yake kuwa ya kawaida isiyo ya mtetemeko hivi. Unazo kila sifa za kuwa mume bora sana kwangu Peter. Twende chumbani tukazungumze zaidi, alizungumza vile Karen, na huku alikuwa anaushika tena mkono wa Peter na kumuongoza kutoka nje ya chumba kile ambacho sasa tunaweza kusema kwamba kilikuwa ni chumba cha mtoto Michael. Na kwa Peter ambaye ni kama bado alikuwa katika mawazo yake ya kwamba Karen alikuwa anamfanyia utani, alikuwa anamfuata nyuma nyuma tu, na walipofika koridoni wakaanza kutembea sambamba, na huku Karen alikuwa amejiegemeza ubavuni mwa Peter, na huku Peter mwenyewe pia alikuwa anashindwa kabisa la kufanya na kubakia kama mdoli tu. Karen, kuna chochote ambacho utahitaji usiku huu ama ni waruhusu wafanyakazi wakalale? Wakashtuliwa na sauti ya Yaya Goroli ambaye huyo alikuwa amesimama tu kwenye ngazi za kushuka chini na huku alikuwa ameachia tabasamu angavu kabisa. Kabla Karen hajajibu kwanza alimtazama Peter kama vile alikuwa anataka kumuuliza jambo hivi, lakini ni kama alikuwa amepata jibu kabla hajauliza. Hapana Yaya, unaweza kwenda kulala tu. Peter nitamtazama na kumhudumia mimi mwenyewe. Waambie wafanyakazi wamtazame Michael mara kwa mara, alizungumza vile Karen kwa sauti ile ile utulivu kama kawaida yake, na kisha akamtazama Peter. Si ndio Peter, eh? Unahitaji kutazama na mimi tu, sawa? Alizungumza vile Karen bila kusubiria jibu la Peter. Alianza kutembea kuelekea upande wa chumba chake na huku alikuwa anapita mlango wa chumba cha Peter. Peter hakushangaa sana. Alizania kwamba anapaswa kumsindikiza Karen mpaka chumbani kwake ndipo yeye pia arudi kulala kwenye chumba chake. Lakini haikuwa hivyo. Mara wakaingia kwenye chumba kikubwa mfano wa nyumba kabisa ambayo hii ilikuwa ni yenye kujitosheleza kuishi mtu mwenye mahitaji makubwa tu. Chumba chako ni kizuri sana Karen. Mimi nakutakia usiku mwema wenye ndoto njema ndani ya chumba hiki ndani ya chumba hiki cha binti Malkia. Alizungumza vile Peter ambaye alikuwa anataka kutoka nje na kuelekea kwenye chumba chake, lakini Karen akamdaka mkono pale pale. Oh Peter, unawezaje kumwacha mkeo alale peke yake jamani? Kuanzia leo na wewe utalala hapa. Karibu ukae ni kuwekea waini nzuri kutoka kwa Malkia wa Mbogolendi. Alizungumza vile Karen na huku alikuwa anamuongoza Peter kwenye kochi nzuri mfano wa lile ambalo lilikuwa limetengenezwa kwa dhahabu. Lakini Karen, tumelewa sana unajua. Kesho tutashindwa kabisa kujibu maswali kwa kile ambacho tunataka kukianzisha sasa hivi. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anaweka ubishi kukaa kwenye kochi. Maswali? Maswali kama yapi labda Peter? Aliuliza vile Karen huku akiwa anamgeukia Peter na kujiegemeza kifuani mwake. Hapo msisimko ulizidi maradufu na kuzidi kuinua dudu lake pale chini ambayo hii ilikwenda kugusa eneo la shamba la bibi la Karen. Karen, sisi ni binadamu. Na nilisha kuambia ukweli kabisa kuhusiana na mimi. Nina mwaka sasa sijalala kabisa na mwanamke. Hapo Karen akamkatiza Peter. Peter bwana, mimi na wewe ni baba na mama sasa hivi. Na si ndivyo tulivyokubaliana ama ulikuwa unanitania tu? Aliuliza vile Karen kwa sauti ambayo alikuwa amejaa huzuni kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama Peter usoni kwa macho ya mshangao na kukata tamaa hivi. Karen, mimi sidhani kabisa kama unamaanisha hicho ambacho nakisema. Alizungumza vile Peter na huku alikuwa anasikilizia joto la matiti ya Karen ambayo haya yalikuwa amegusa kifuani mwake kwa namna ya kupendeza kweli kweli. Peter, unataka niseme kitu gani kusudi uamini kwamba ninamaanisha kwa kile ambacho ninachokisema? Lakini si tulikubaliana kwamba tunaenda kwa baba na mama wa Michael au? Aliuliza vile Karen akionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anatania kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Karen, unadhani nitaweza kutimiza hata punje moja tu yale yote ambayo umezoea kupewa na mwanaume wako wa zamani? Aliuliza vile Peter na huku alikuwa anamtazama Karen ambaye huyu alikuwa bado tu kifuani mwake muda ule. Mimi sijawahi kabisa kuwa na mwanaume. Wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa Peter, na ninaamini ulichonipatia wewe hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kunipatia. Alizungumza vile Karen na huku alikuwa anavuta Peter kwenye kochi. Peter naye akalegea sasa na kuenda pale kwenye kochi. Jamaa fala huyo. Mambo gani sasa haya? Piga mzigo wewe. Tukienda sasa maeneo ya Linjumbe usiku huu, nadhani wengi sio wageni kabisa na kijiji hiki ambacho kikawaida tunakiita ni mashambani kabisa kutokana na kuachana achana kwa nyumba za wanakijiji. Kijiji hiki hakina shule wala hospitali ama ofisi za mwenyekiti wa kijiji.
Yaani ukitoka kwa Muhagama basi ungevuka vichaka na mashamba mpaka ufike kwa Mzee Komba Kofia Mbaya. Na mara baada ya hapo sasa ungetembea kwenye vichaka kwa mwendo wa mita kama 200 ama 300 mpaka unafika sasa kwa Mzee Mabudi. Lakini hakuna chombo chochote cha ulinzi na usalama kilichokuwa kinafahamu kwamba kilomita 1 nje ya kijiji hiki upande wa kusini kulikuwa na shamba la ekari 20 la bangi ambalo hili walinazalisha bangi nyingi kweli kweli ambayo inauzwa ndani ya mikoa ya kusini na nje ya ukanda huu wa Tanzania. Ni shamba ambalo linamilikiwa na Bwana Peter Skalonga. Na usiku huu sasa wa saa 4 usiku, wakati sisi tumelala, kuna vijana waliokuwa wanavuna ekari 5 za bangi katika shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 20. Na huku walikuwa wanapanga kwenye mifuko mikubwa na kuipanga vizuri tayari kwa kusafirisha pindi watapomaliza kuvuna. Hakika mzigo huu ulikuwa ukifanikiwa kuingia mtaani tu, kitakuwa ni kiasi kikubwa sana cha bangi kwa kuingia mtaani kwa pamoja. Peter sasa alikuwa anaanza kuamini kile ambacho kilikuwa kinamtokea kwamba kinamtokea yeye na sio utani. Alikaa kwenye kochi na alikuwa anamtazama Karina ambaye huyu bado alikuwa amesimama tu. Karina, nimekupatia kitu gani ambacho kinastahili haya yote ambayo unayafanya? Ama ni kwamba ninaota ndoto tu kwamba nikiamka nitajikuta hotelini na daiwa ile pesa ya watu tena? Aliuliza pale Peter akiwa anamtazama mwanadada wa dhahabu Karina ambaye sasa alikuwa anatembea tu kuelekea kwenye kabati la vioo ambalo hili lilikuwa limebeba chupa za vinywaji mbalimbali ambayo muonekano wake ulikuwa ni wa gharama kubwa kweli kweli. Peter, ulichonifanyia unaona ni kawaida tu kwako wewe, lakini kwangu mimi ni utambulisho mkubwa sana kwamba wewe ndiye mume bora sana kwangu. Kitu muhimu ambacho mimi nakijali ni kwamba wewe pia Peter unanipenda mimi, si ndio hivyo Peter? Alizungumza vile Karina kwa sauti ya taratibu na huku alikuwa anafungua kabati la vioo na kuchukua chupa ya waini na glasi mbili, na kisha alisogea nazo pale ambapo alikuwepo Peter, alafu akaweka mezani. Alifungua na kisha akamimina kwenye glasi zote mbili na kumpatia moja Peter, alafu alinywa ya kwake kidogo na kuiweka mezani, na kupita muda wote alikuwa anamtazama tu. Alimwona alikuwa anakaa pembeni yake juu ya lile kochi dogo la watu wawili, na alikuwa anafanya miili yao igusane hivi. Hii ndoto ni tamu sana ise. Natamani hata asubuhi isiweze kufika, alizungumza vile Peter akiwa anaamini kabisa kwamba yuko ndotoni na kwamba anaomba ndoto ile isikatike mapema. Na Karina ambaye alikuwa pembeni yake muda ule alikuwa anadhania pengine ilikuwa ni utani kabisa. Wawili hawa mida hii kwao ilikuwa ni kama wanaanza upya hivi, maana walianza kunywa taratibu na walikuwa wamegusa na miili yao tu. Kwa hivyo Peter, ukiacha huyo mwanamke mkorofi, hauna mwanamke yote mwingine? Aliuliza vile Karina, na alikuwa anaweka glasi yake mezani na kujiegemeza kwenye ubavu wa Peter. Hakika kitendo hicho kilikuwa kinamfanya Karina ajihisi msisimko wa ajabu kweli kweli. Ulikuwa ni msisimko uliokuwa na kuleta utamu ndani ya mwili wake. Hali hii alianza kuipata kutoka usiku wa siku iliyopita kule hotelini aliponyanyuliwa na kijana huyo, wakati ule ambapo alikuwa hawezi kabisa kutembea. Daima mimi huwa sichanganye kabisa mapenzi kwa wakati mmoja. Mimi wanataka mwanamke niliye naye ajione wa kipekee kabisa, alijibu vile Peter, na kwa alikuwa anasikilizia tu mgusano wa miili yao, mgusano ambao ulifanya damu yake izidi kuchemka na kuongeza kasi na kuzidi kunyanyua hata vitu vilivyolala. Wow. Kwa na mimi pia naamini kwamba utanipenda peke yangu, si ndio? Aliuliza vile Karina huku akiwa anaachia tabasamu la furaha. Swali hilo likamfanya Peter mtazame Karina kwa macho aliyokuwa anauliza hivi. Ina maana kwamba ni kweli kabisa nataka niwe mpenzi wake? Ukweli Peter hakutaka kabisa kuamini hiki ambacho kinamtokea kama ni kweli. Alikuwa anahisi labda pengine alikuwa anaota tu ama ilikuwa ni utani kabisa. Nadhani hata wewe msikilizaji usingeweza kabisa kuamini kiurahisi kama hivi, kwa sababu kama Sada, mwanamke kutoka kijijini kabisa, mwanamonga ambaye hakuwa na lolote la kujivunia, ameweza kumkataa kabisa Peter mbele za watu na kukataa kabisa mtoto wake mwenyewe. Halafu sasa inakuwaje kwa mwanamke mrembo kama huyu ambaye sio tu kwa wanaume ambao wanamtolea macho, hata wanawake wenzake pia wanamshangaa kwa uzuri wake, halafu anajirahisisha kama hivi kwa Peter? Hata mimi Felix Mwenda pia ningeshangaa, lakini mshangao huo nakwambia ingekuwa ni mara baada ya kula kitumbua. Kudadeki. Peter, nijibu basi. Naamini kwamba utanipenda peke yangu ama utanithariti? Hapo Peter aliacha tabasamu hafifu mara baada ya swali hilo. Karina, mimi sidhani kama una haja ya kuuliza swali kama hilo, alijibu vile Peter, na huku alikuwa anainua glasi yake ya waini na kisha kuipeleka mdomoni, kisha alibugia funda moja la waini. Mimi nataka unijibu ile kusudi nijue ukweli kabisa, alisisitiza vile Karina huku akiwa anachukua glasi ya waini kutoka mkononi mwa Peter na kuiweka mezani. Karina, mimi sidhani kabisa kama Baada ya wewe kuna mwanamke yeyote ambaye atakuwa amebakia nyuma yako? Hakuna hata mmoja, alizungumza pale Peter kwa sauti tulivu kabisa. Unamaanisha kitu gani Peter kusema hivyo? Unaweza ukanifafanulia? Alizungumza vile Karini kwa akiwa anapeleka mkono shingoni kwa Peter na kuanza kuutembeza taratibu. Karini, mimi naweza kusema kwamba wewe una sifa zote ambazo mwanaume yeyote angezihitaji kwa mwanamke. Kwa hivyo kwangu mimi hakuna kitu cha kwenda kutafuta mwanamke mwingine tena, maana wewe una kila kitu ambacho mwanaume yeyote anaweza kukitaji. Alizungumza pale Peter ambaye aliamua kuzungumza hivyo hata kama ni ndoto basi amke tu. Karini aliacha tabasamu moja pana sana la furaha na kwa alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye shavu la Peter na kumkisi, kitu ambacho kilimsisimua kweli kweli Peter kiasi cha kutaka kutoa sauti ya msisimko. Jamaa amepewa busu anataka pige kelele. Simulizi tabu sana hii, mtu samehe sana kwa kuchelewesha jamani. Peter, niambie basi kama unanipenda japo mara moja tu kwa usiku huu, alizungumza vile Karini kwa sauti laini ya kivivu na kwa alikuwa anainuka kutoka kwenye kochi. Alisimama mbele ya kijana wetu bwana Peter huyu ambaye huyu alikuwa ametoa macho ya mshangao kweli kweli na kwa alikuwa anajigusa kwenye shavu ambalo alikuwa amebusiwa na Karini, kitu ambacho kilimtabasamulisha Karini ambaye sasa macho yake alikuwa amelegea kwa kilevi na usingizi hivi. Nakupenda sana Karini. Ilikuwa ni sauti nzito na ya taratibu kama ya Felix Mwenda tu ambayo hii alizungumza Peter iliyopenya masikioni kwa Karini na kuzidi kustawisha tabasamu usoni mwake. Asante sana Peter mpenzi wangu, alizungumza vile Karini na alikuwa anatembea taratibu kwenda kwenye moja kati ya makabati ambayo haya yalikuwa yamejengewa kwenye kuta nyeupe za nyumba hii ya kifahari, na kisha alifungua kabati lile ambalo ndani yake kulikuwa na kioo kikubwa sana ambacho hiki mtu angeweza kujitazama kuanzia kichwani mpaka miguuni kabisa, sambamba na meza iliyokuwa na vipodozi vya kila aina. Ilikuwa imebeba pia drawer za aina mbalimbali chini yake. Peter akiwa anawaza juu ya kile kilichomtokea kwa siku ile, yaani kuanzia kukataliwa na mwanamke mwenye makovu na madonda uso mzima na kuja kuitwa mpenzi na mwanamke mwenye uzuri uliopitiliza na pesa nyingi, ambaye alikuwa anamtazama kwa makini tu mwanamke huyu na kujiuliza kama ni kweli ama alikuwa ndani ya ndoto ndefu ya usingizi wa njaa ya mchana. Akamwona Karini alikuwa anatoa pete kwenye vidole vyake na kuziweka kwenye meza. Peter, kesho asubuhi nitawahi kazini, lakini huko sitoka muda mrefu sana, kutakuwa na wahudumu watakao wahudumia wewe pamoja na Michael, alizungumza pale Karini, na huko alikuwa anamaliza kutoa pete zake kwenye vidole na kufuatia bangili pia. Usijali kabisa Karini, sidhani kama nitahitaji ufanya kazi kupata huduma, alizungumza pale Peter na kumfanya Karini ambaye sasa alikuwa anafungua mkufu wake shukani mwake ageuze uso wake na kisha kumtazama Peter. Peter, wewe sasa hivi na mume wangu mimi lazima uhudumiwe jamani, kama mimi sipo utahudumiwa na wafanyakazi wangu, sawa? Alizungumza pale Karini kwa sauti tulivu lakini iliyokuwa na msisitizo kweli kweli, na huku alikuwa anamalizia kutoa mkufu shingoni na kulikamatia gauni. Hapo ndipo sasa Peter alipojikuta alikuwa anatoa macho kwa nguvu ili kuona kama kweli gauni hilo linavuliwa mbele yake ama ilikuwa ni ndoto tu hizi za mchana. Ni kweli kabisa bwana, ile bwana Karini alikuwa anatoa gauni lake taratibu, alibakia na nguo za ndani peke yake na kumwezesha Peter aweze kuona kila ambacho kilikuwa kimefichwa na gauni hilo. Yaani Karini alikuwa na mwili mzuri kweli kweli, ulikuwa ni mwili ulioumbika sana. Unajua hata Peter alikuwa anajiuliza endapo Sada angekuwa na mwili kama huu wenye ngozi ya ng'avu na laini kama hii, angeumia kiasi gani pale ambapo alipokataliwa hadharani kabisa. Na kingine ambacho Peter kilikuwa kinampendeza ulikuwa ni mkufu wa kung'aa ambao Karini alikuwa amevaa kiunoni, mfano wa shanga hivi ambazo mara nyingi alikuwa anaziona kwa Sada ambayo huyu anavaa shanga nyingi kama mkanda wa polisi. After shanga shanga zenyewe ni nyeusi, mshikaji wangu. Japo Peter hakuwa anaifahamu kabisa dhahabu, lakini hakuwa anahitaji kabisa mtu amwelekeze ili kumfafanulia kwamba ule mkufu kiunoni mwa Karini ulikuwa ni mkufu wa dhahabu, japo hakuwa ameuzingatia sana kama vile alivyokuwa anazingatia ile chupi ya Karini ambayo hii ilikuwa imemkaa vizuri kabisa mwanadada huyo mwenye makalio yake makubwa ya wastani na mapaji yaliyokuwa yamechomoza vizuri kabisa. Kazi ipo, alijisemea vile bwana Peter, na alikuwa anapapasa sehemu zake za siri ambazo hizi Usimamaji wake unaweza kusema kwamba ingeweza kubeba ndoo ya maji ya lita 10 kabisa. Yaani dudu imesimama, unaweza kupachika mshikio wa ndoo ya maji ya lita 10 na ikakaa. Mambo hayakuisha hapo. Peter aliweza kumwona Karini alikuwa anafungua mlango mwingine wa kabati na kisha kutoa gauni jepesi sana, kisha kalivaa gauni hilo. Na hapo Peter sasa alihisi kwamba ndio mwisho wa sinema ya muda ambao alikuwa anaitazama, lakini ndio kwanza kama ilikuwa inaanza upya. Maana alimwona Karini alikuwa anainama na kisha kuingiza mkono ndani ya gauni lake jepesi, na kisha alianza kutikinya tikinya hivyo, na huko alikuwa anashusha mkono wake, kitendo ambacho kilimshangaza kweli Peter ambaye huyu alikuwa amekodoa macho tu kama alikuwa anajifunza kutegua bomu, kwamba kutaka kitu hata kimoja kimpite. Wakati Peter anaendelea tu kushangaa na huko maungo yake alikuwa anazidi kusimama kwa nguvu, alimwona Karini aliyokuwa anaendelea tu kutoa kitu ndani ya gauni lake akiwa anageuza uso wake na kisha kumtazama. Macho yao yalikutana na wote walitabasamu tu. "Unaniangalia eh?" aliuliza vile Karini kwa utani, na huko alikuwa anamalizia kutoa mkono ndani ya gauni lake, ulikuwa ameshikilia chupi mkono huu. "Kwa nini vibaya?" aliuliza vile bwana Peter na yeye kama utani hivi. "Ndiyo, wewe uone ni dhambi kumchungulia mwenzako eh?" Alitania vile Karini na huko alikuwa anaanza kutimia. Alitania vile Karini na huko alikuwa anaanza kutumia mtindo ule ule wa kutoa sidiria. Safari hii mikono alipitisha kwa juu na alipomaliza alichukua nguo nyingine mfano wa koti lakini lisilokuwa na vishikizo wala zipu. Alifunga makabati yote na kisha alimfuata Peter pale kwenye kochi ambapo alikuwa amekaa. "Naya vahi basi tukalale." Hapo ndipo Peter akajua sasa ilikuwa ni zamu yake kuonyesha sinema. Lakini alipofikiria kwamba anaweza kula kitumbua cha Karini usiku huu, basi hakuwa na ganzi yoyote ile. Akasimama na kisha kuvua bukta na boksa. Akasimama na kisha kuvua bukta na boksa kama yuko bafuni kabisa. Akajipachika lile koti ambalo Karini alikuwa amempatia, na huku Karini alikuwa ametoa macho ya mshangao kweli kweli kushangaa ile dudu ambayo hii sasa ilikuwa imesimama kama nguzo ya kufungia farasi mkorofi. "Umetamani kitu gani Peter? Mbona bado mapema jamani?" aliuliza vile Karini akiwa amepeleka mkono wake kwenye eneo la mbele la gauni lake jepesi. Ilikuwa ni usawa wa kitumbua na kuwa kama alikuwa amekiziba hivyo, na huku alikuwa anafunua kidogo ile nguo ya Peter na kuitazama dudu. Hata yenyewe imeshangaa sana leo, maana ni muda mrefu sana sijawa karibu na mwanamke, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anashika kidogo mwenyewe. Na tena uko na mwanamke ambaye unampenda kuliko wote, si ndio hivyo Peter? Aliuliza vile Karini huku akiwa anaitazama dudu kwa makini kweli kweli, ni kama alikuwa anataka kuchora hivi. Halafu akaigusa kidogo kwa ncha ya kidole chake cha pili kama vile alikuwa anaisukuma ishuke chini hivi, nayo ikafanya kama ilikuwa na spring hivi. Ilicheza mara kadhaa kabla ya kutulia juu ikiwa inatazama pale kitovuni. "Hivi haitaniumiza kweli?" aliuliza vile Karini kwa sauti fulani ya kitoto, na huku alikuwa anaigusa kwa mara ya pili tena. Alikuwa anafanya vile vile kama mwanzo, nayo ikafanya vile vile pia. Ngumu kumbe, alizungumza vile Karini, na huku alikuwa anaacha dudu ya Peter na kisha kumshika mkono Peter na kumuongoza kitandani. "Karibu kitandani Peter," alizungumza vile Karini huku akiwa anatangulia kupanda kitandani. Alikuwa anafuatiwa na Peter ambaye huyu sasa alikuwa anawaza namna ya kuanza kula kitumbua cha mwanadada yule ambaye sasa alikuwa anamsubiria Peter tu pale kitandani. Alipopanda kitandani akajilaza kifuani kwake. Hatimaye sasa leo nimelala na mwanaume ambaye ninampenda, alizungumza vile Karini kwa sauti ya chini kama vile alikuwa ananong'ona hivi, na kisha kilipita kimya kifupi, na ukupita yeye alikuwa anawaza namna ya kuanza kula kitumbua cha mwanadada huyu ambaye mpaka sasa alikuwa hajaamini kabisa kama kweli yuko naye kitandani, na tena utupu kabisa, yani nusu uchi, ama ilikuwa ni ndoto. Zilipita dakika 5. Peter alikuwa hajui kabisa anaanzaje kupapasa mwili wa Karini. Ndipo sasa aliposikia sauti ya mkoromo mwepesi kutoka kwenye midomo ya Karini, Peter alitabasamu kibwege hivi. Kumbe ameshalala. Alikuwa anawaza vile Peter ambaye alitumia nusu saa nzima akiwa anawaza kile ambacho kilikuwa kinamtokea muda ule, mpaka baadaye alipitwa na usingizi na huku alikuwa amekumbatia kiuno laini cha Karini. Kudadeki. Jamaa kashatuangusha tayari huko. Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13. Mimi naitwa Felix Mwenda.